Unaweza ukaona sasa mimi sijui inakuwaje, nilipokuwa sijaokoka nilikuwa nakula vizuri, nilikuwa sipati shida hizi, nilikuwa sina changamoto hii, lakini tangu niokoke, shetani ananitesa, muda mwingine nalala njaa, muda mwingine nateseka, muda mwingine hivi ndugu zangu wamenikataa, watu waliokuwa karibu yangu wamenikimbia. Sikiliza nikwambie, acha wakukimbie, acha ndugu zako wakukimbie, lakini nataka nikwambie huyu Mungu ndio mweza wa yote, mweza wa yote. Hata hao ndugu zako ambao unaona kwamba walikuwa pamoja na wewe, ndiye aliyekuwa anawezesha, ndiye anayewezesha, hata pumzi wanayoitumia ni ya kwake. Mungu wetu ni Mungu mkuu, wala usiwe na wasiwasi, usiogope ukasema kwamba sasa mimi nitaishije. Hapana, yupo Mungu ambaye atakusaidia kuishi, ambaye pumzi yake unaitumia, ambaye anakutia nguvu, anakuwezesha, unaweza kutembea, unaweza kuongea, hata uko hai mpaka sahihi. Usione kama vile kwamba uko peke yako. Wanadamu wanaweza kukuacha, lakini Mungu hawezi kukuacha. Wanadamu ndo tunamwacha Mungu, lakini Mungu wetu hawezi kutuacha. Wakati mwingine watu tunapopitia magumu, tunapitia shida na tabu, tunaona kama vile sasa hatuwezi, tunaamua kumwacha Mungu. Wengine wanapokutana na changamoto bila kujua ya kwamba wako kwenye vita, wanatakiwa wakomae, wapambane hivyo vita waweze kuvishinda. Na ukumbuke anayekushindia ni Mungu. Lakini ukienda kichwa kichwa, ukienda kwa akili zako, lazima utashindwa, lazima utakata tamaa, lazima utachoka, utarudi nyuma, utaanza kukumbuka yale ya zamani, utaanza kukumbuka ya Misri. Ndio maana wana wa Israeli ukija kuangalia, kwa sababu waliacha kumtazama Mungu ambaye amewatoa katika ile nchi ya utumwa, wakaanza kutumia akili zao wenyewe. Ndio maana walianza kukumbuka kule Misri, wakaanza kukumbuka nyama walizokuwa wanakula utumwani, huku wakiteseka, na wasimwangalie Mungu ambaye amewasaidia kuwatoa kule, ya kwamba katika hizo changamoto wanazokutana nazo Bwana atawasaidia, Bwana atawawezesha. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, huyu Mungu ambaye amekutoa kwenye shida ulio nayo, Bwana ambaye amekutoa kwenye utumwa wa dhambi, ninakwambia hata katika changamoto unayopitia leo hii, Bwana atakusaidia. Hata kama shetani ainuke kiasi gani pamoja na majeshi yake, lakini nataka nikwambie kwamba lazima Bwana atakusaidia. Acha Bwana kupiganie katika kila hatua unayopitia. Acha Bwana apigane na adui zako, kwa sababu hawatakushinda wala hautashindwa. Lazima utanyanyuka kwa jina la Yesu. Kuna mtu mmoja anaelewa kile ambacho Roho Mtakatifu anatufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wako ambaye umemkimbilia ana nguvu kuliko vyote hivyo vinavyosimama mbele yako, au shetani anayesimama mbele yako. Mungu wako ana nguvu. Hata huyo shetani ni kwa mkono wa Mungu, ni kwa nguvu za Mungu ndio maana yupo. Shetani huyo yeye anayepambana na wewe, shetani huyo yeye anayepambana na wewe ni kwa sababu ya Mungu ndio maana yupo. Kwa sababu alikuwa ni malaika mbinguni. Biblia inatuambia kwamba alikuwa ni malaika wa sifa kuliko malaika zote. Malaika wote alikuwa na msifu Mungu kuliko kawaida. Lakini ilipofika kiwango cha kukengeuka, anataka amgeuze Mungu, yeye ndo awe mkuu, kwa sababu ana uwezo wa kusifu sana, ana uwezo wa kuimba sana, lakini kitu ambacho hakiwezekani na wala kitakaa kiwezekane. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ana nguvu kuliko hiyo shetani. Ana nguvu kuliko hiyo shetani. Wakati mwingine unampa jina mwenyewe shetani, unamsifia shetani, unampamba mpamba, matatizo unayaongea sana, badala ya kuzungumza na Mungu ambaye anakuwezesha. Wakati mwingine shetani anaweza akapata nguvu ya kujivunia mateso anayopitia. Shetani anaweza akapata nguvu ya kujivunia changamoto anazokutana nazo. Shetani anaweza akapata nguvu ya kujivunia kukataliwa kwa ndugu zako, kukataliwa na watu wako wa karibu. Anaweza akajivuna, anakuja kwako, sikiliza wewe unajifanya umeokoka, ona sasa ndugu zako walikuwa wanakusaidia, leo hii hawakusaidii. Ona sasa ulikuwa uteseki, Ulikuwa unakula.